Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari?
Freshi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, leo mtakuwa mnacheza na Azam. Mchezo wa leo unategemea kuona mchezo wa namna gani?
Mchezo si kama kawaida yetu. Wale Azam hawatuwezi. Kwa hiyo yani mchezo utakuwa mzuri. Yani pale ni kuvuna alama tatu. Hakika.
Kwa kikosi ambacho wanacho Azam, unajihakikishaje kuvuna alama tatu mbele yao?
Kwa sababu mimi na kikosi bora sana. Yaani Yanga ya muda huu sio Yanga ya miaka ile. Kwa sababu wale Yanga, yani kwa muda huu Azam, yani hata wajipange vipi lazima watatulia tu. Sasa hapa Bongo kuna timu itanisumbua. Yaani hata Simba namtuliza goli 5 sembuse huyu Azam. Yani si hakuna timu inayotusumbua. Kikubwa ni wachezaji tu kujiamini na kucheza mpira ulio bora, kwa sababu sisi tunategemea sio magoli tena. Yani tunachokitegemea si ni raha, tupewe burudani, udambwi udambwi. Masuala matokeo yenyewe yako pale pale moja kwa moja. Yani huyu ni kuchukua alama tatu za uhakika.
Kuna uwezekano mkaingia kwa kujiamini sana kwa sababu mnaongoza ligi kwa alama 7 mbele.
Yani kujiamini kwanza, sisi kila mechi kwetu ni fainali. Yani kwanza huwa hatudharau. Yani kila mechi sisi tunaifanya inakuwa kama fainali, kwa sababu yani mpinzani wako unapompa nafasi ya kutoka kujiamini. Yani kwanza ukijiamini ndio unamdhibiti mpinzani wako. Kwa hiyo sisi cha kufanya huwa tunafanya kwa kujiamini sana. Kwa sababu sisi ligi kuu labda timu, yani timu ambayo inaweza ikatukuna kidogo ni wapinzani wetu wao. Na wenyewe ni mara moja moja, yani ni kwa kubahatisha, lakini si kila mechi kwetu ni fainali. Yani huwa hatudharau mechi. Ila huwa alama tatu kwetu ni muhimu sana. Lazima tuzitendee kazi.
Unahisi Gamondi akiweka kikosi gani atakuwa amepatia zaidi ili kujihakikishia ushindi?
Kwa kikosi chenyewe yani ni wale wa wachezaji ni wale wale wa kila siku. Yani huku nyuma unaanza na Diarra, unamweka Yao Kouassi, Baka pale katikati, sema tu tuna majeruhi Khalid Aucho pale, hata ukimweka Shua Boy, unamweka mtu mwingine huku pembeni Aziz Ki katikati pale mbele, si kama kawaida yetu. Mimi tuseme tu kwa upande wangu, yani nampenda sana Clement Mzize. Akianza huwa nasikia raha sana kwa sababu yule anawafanya hata magolikipa wasiheme. Unaona bwana. Kwa hiyo yani Zouzoua kama kawaida, Mudathir sasa hivi ana performance nzuri. Unaona bwana. Kwa hiyo yani hata Msonda akimwanza itakuwa vizuri sana.
Kuna mchezaji yeyote ambayo kwa sasa unaweza ukamuona kwamba amekuja kuziba pengo la aliyoliacha Mayele?
Kwa namba 9 bado. Yani kwa namba 9 bado, kwa sababu hata wanaokuja mimi bado sijaona, yani sijaona wanachokifanya, kwa sababu mimi ninavyoona kwa namba 9 yani bado tupo nyuma. Yani afadhali hata ambao walikuwepo. Lakini mimi ninavyo maana namba 9 yani kwa sasa hivi yani hatutaki namba 9 anayetafutiwa mpira. Tunataka namba 9 ambaye anajituma kama wachezaji wengine. Maana hata ukiangalia enzi za Mayele na mfumo wa Nabi ulivyokuwa ni tofauti na Gamondi. Yani Gamondi anataka watu wacheze kitimu, sio kumtegemea mchezaji fulani. Kwa hiyo yani pale yani yoyote atakuwa beki, yoyote awe striker. Yani pale utamkuta hata Aziz Ki upo chini, hata Baka amepanda juu ameenda kushambulia. Kwa hiyo pale tunacheza kitimu. Unaona bana. Kwa hiyo kwa swala namba 9 bado wanajitafuta. Ila mimi kongole kwa Clement Mzize.
Matokeo ambayo mtapata leo, kuna namna yoyote inaweza ikawasababishia aidha mjiamini au kutokujiamini kwenye game ijayo ambayo mtakuwa mnacheza dhidi ya Mamelodi?
Kuhusu mechi ya leo, yani yenyewe tulishaiweka kabisa toka mwanzo. Yani swala la Mamelodi yenyewe tu, yani tupo tunafanya maandalizi, kimebaki ni kutimiza tu, kwa sababu mimi ninavyojua Mamelodi akija kwa Mkapa hatoki. Yani pale ni nyumbani na lazima atule. Lazima atulie. Kwa hiyo swala la Mamelodi yenyewe tushalimaliza, na ndo timu ambayo tunaifanyia maandalizi makubwa. Kwa sababu kwetu tunataka yani iwe kama surprise kwa Watanzania, kwa sababu Mamelodi hajawahi kucheza, hajawahi kuja, yani hajawahi kushiriki, hata hatujawahi kupangwa naye. Kwa hiyo Mamelodi lazima atulie pale, na tunamfanyia kama surprise, ajue kwamba Tanzania kuna mpira, sio tena mdomo, kwa sababu sisi tunajiamini sana.
Kwa hiyo mechi ya